Katika hali inayoonyesha msimamo na kujitolea, wanawake kwa wanaume wamejitokeza kwa wingi wakitumia zana za asili zikiwemo majembe, sululu na koleo kuchimba barabara ziweze kufunguka na kupitika kwa urahisi. Hatua hiyo imelenga kurahisisha shughuli zao za kijamii na kiuchumi, hasa kipindi hiki ambapo mvua zimekoma.
Hii barabara tunafanya kila mwaka kuchimba kwa majembe. Tunaomba serikali yetu itusaidie kututengenezea hii barabara, maana imekuwa ni kikwazo. Tunateseka wananchi, tunaacha shughuli zetu, lakini tunawahi kutengeneza barabara hii. Saa ingine tunaumia kwa sababu ya kutengenezea majembe. Tunaomba serikali yetu itusaidie kuturekebishia hii barabara kwa njia ya changarawe ili iweze kupitika, kwa sababu ni barabara kubwa ambayo inaenda kutokeza Uyole ya Kati.
Napenda kumkumbusha tu spika wetu, mbunge wetu kwamba alituahidi na sasa tunamkumbusha tena, basi atufuatilie barabara hii iweze kusajiliwa TARURA.
Lazima tuje kwa sababu barabara zinakuwa zinaharibika sana kutokana na nyenzo duni ambazo tunazitumia katika kukarabati barabara hizi.
Hali zimekuwa ni ngumu, tunaamua kutumia sururu. Majembe yenyewe hayatoshelezi kuchimba. Tunaiomba serikali itufikirie sana.
Wananchi hao wamesema pamoja na juhudi wanazozifanya kwa nguvu zao wenyewe, bado wanahitaji msaada kutoka kwa serikali na wadau ili kuimarisha zaidi miundombinu ya barabara katika eneo hilo.
Tulikuwa tunamwomba mbunge wetu aweze kutusaidia kuja kumwaga vifusi eneo lote hili.
Tuchangie hata 1000 moja tumwage vifusi. Wanawake tunaweza, hatuwezi? Tunaweza. Hey.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Ituha Edson Njaganyi ameeleza kuwa juhudi hizo ni za wananchi wenyewe baada ya kuona adha kubwa wanayoipata, huku akisisitiza kuwa serikali ya mtaa inaendelea kuwasiliana na mamlaka husika ili kuwezesha msaada wa haraka.
Nipende kuwashukuru kujitokeza kwenye maendeleo haya, maana hizi barabara wanaopita ni wananchi wa mtaa wa Ituha. Lakini niombe tena, Jumamosi ijayo tena tujitokeze, tujimu saa 1, saa 3 turudi kwenye biashara. Lakini nikushukuru mwandishi wa habari kututembelea siku ya leo, maana tunapofanya maendeleo haya vile vile na mheshimiwa wetu mbunge inamfikia. Barabara Ituha ziko kama 46 ambazo zote zina changamoto ya maji.
Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.